Nasaha 24 TV.
Kabla ya kuja hapa tuliona shimo lililochimbwa, ndani yake kuna mwanandani, lakini baada ya muda mfupi aliingizwa binadamu kama sisi, lakini si muda mrefu akawekewa mbao na majani, na kisha tumeona watu wanavyonyang'anyana spedi, watu wakimfukia. Na hayo ndo mapenzi makubwa yetu sisi kwa huyu alolala hapa. Limithili hadha, ujumbe wangu sasa, limithili hadha, kwa haya yote yaliyofanyika kwa mama yetu, kwa dada yetu, limithili hadha faaidu. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kwa mfano wa haya tuliyoyafanya kwa dada yetu huyu, faaidu, hata nyinyi pia mjiandae. Iko siku moja isiyokuwa na jina. Sisi saa hizi tumesimama, nikiongea unasikia, na mimi nikiongea sauti inatoka, lakini aliolala hapa anachokisema hatujui, anachokisikia hatujui. Na ingekuwa kuna information za huko chini angetwambia, basi inawezekana sisi sote hapa tungetawanyika. Lakini Mungu ameweka stara kubwa, ameweka pazia kubwa, ameweka kizuizi tusipate mawasiliano kati ya mtu alioondoka, aliokufa na watu waliobaki, kwa sababu tungeweza kumpigia simu atuambie sasa ni nini kinachoendelea. Sisi hapa kila mmoja angekata tamaa na maisha, kila mmoja angeingia nyongo na dunia hii. Aliokuwa anajenga angeishia hapo hapo, aliokuwa analima angeishia hapo hapo, kwa sababu ya kukosa mawasiliano na yale ya huku chini. Sisi huku ndo tunabaki tunafurahi, wengine wanacheka, wengine wanafanya ya kuyafanya, ni kwa sababu hatuna mawasiliano. Kuna riwaya na article zimezungumzwa pale ambapo marehemu anatolewa nyumbani kwake na jeneza, ule muda anaotoka na watu sisi tukamweka kwenye mabega. Riwaya inasema maiti inapiga kelele, inatoa sauti kali, elaiti binadamu wangesikia ile sauti ya yule marehemu wangemwachia anguke, lakini kwa sababu hatusikii, Mungu ameweka pazia kubwa sana. Wanyama, ndege, wadudu wanasikia yule marehemu anavyolalamika, mnanitoa kwenye nyumba yangu, mnanipeleka wapi? Wakati anasema hivyo, sisi ndo tuko hapa, la ilaha illallah, tumwaishe haraka, tumwaishe haraka. Anachosema na tunachofanya tofauti kabisa. Hii ndo hali halisi. Mungu ametuficha mambo mengi sana. Kwa hiyo limithili hadha, kwa mfano wa siku hii ya dada yetu kumzika hapa, faaidu, basi jiandaeni kila mmoja wetu. Na ndio maana mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu ilivyokuwa ikifika mtu akizikwa namna hii, kwa sababu hana tena la kusema wala la kufanya, sisi tuliokuwa hai tunaambiwa tumuombee dua kwa kuambiwa istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusal au fa innahu alana tusal. Jamani, yeye mlokwepo, muombeeni mwenzenu alolala, hana chakula, hana mboga, hana taa, iliyobaki ni dua ya kwenda kummulikia pale kaburini. Mboga yake, maji yake ya kunywa, mwanga wake ni hizo dua zenu. Isalu li akhikum wasalu lahu tathbita, na mumuombee aweze kuyajibu yale majibu atakayoulizwa na malaika hapo kaburini. Kwani ukilala tu unaanza kuulizwa maswali ambayo hujawahi kufundishwa chuo chochote cha hapa duniani, unaanza kuulizwa hapa. Nini cha kufanya sisi tuliokuwa hai? Tufanye matendo mema, tufanye ibada, ili siku tutakapolazwa hapa tuwapate watu watakaotuombea, lakini sisi pia tuwe na akiba ya kutuvusha hapa, kwa sababu sio mwisho wa maisha hapa. Moja katika msemaji alisema hapa, hadha awwalu manzil min manazili al-akhirah, hii ndio hatua ya mwanzo ya maisha ya akhera ambayo mimi na wewe bado hatujafika huko. Wa akhiru manzilin min manazili ad-dunya alfania, tena huku tumeongezewa alfania, dunia ni yenye kwisha, na hii ni mwisho wa maisha ya dunia yenye kupita. Kwa hiyo sote ni transit na sote tunapita kwenye chombo hichi ambacho ni transit. Nikisema transit ni gari inayepakia mzigo kutoka bandarini, haisimami ndani ya nchi, Inapitiliza kwenda nje ya nchi, na sisi ndo tuko duniani hapa ni transit. Wale waliobweteka wakajua wamefika, ole wao. Tunatanabaishana hapa, sio kwako. Andaa masurufu yako, andaa kheri zako, andaa thawabu zako. Siku ukilala hapa uanze kutumia hayo kheri zako, na hivi vilivyobaki vibaki kwa ajili ya warithi na watoto na wengineo.
Tunatoa shukurani nyingi sana. Tunatoa shukurani kwa kutushika mkono kwa pamoja. Tumeshughulika toka mwanzo tulivyokuwa tumetoka nyumbani kule tukaja hapa kuzika, na si kutoka nyumbani tu, toka Dar es Salaam. Kuna watu tunao hapa wametoka Dar es Salaam, walishughulika katika kumuuguza, wameshughulika, wamehangaika kuandaa safari, wamesafiri na marehemu mpaka kufika hapa. Si jambo rahisi, ni jambo zito. Watu wameacha shughuli zao, wameacha mambo yao, lakini wakaona waweze kutukimbilia katika hili ambalo Mwenyezi Mungu ametupangia mtihani. Tunawashukuru sana. Kwa niaba ya familia niseme kwamba la kuwalipa hatuna, isipokuwa letu sisi ni kuwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awapeni ujira mkubwa kwa hayo mliyoyafanya, sote kwa pamoja, wale wote waliopo na wasiokuwepo hapa, kwa lolote lile waliloshiriki katika msiba huu wa marehemu wetu. Ndugu zangu, baada ya mazishi haya hatutakuwa na matanga.
ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.